Macho na ukafunga ikose kufunguka, unaweza fanya nini? Yaani watu wanafunga vitu za maana, wako kwa makampuni wanafunga mikate, wanafunga maunga. Yaani watu wanafunga vitu za maana, eh? Yaani una kazi ya kufanya. Ulitoka ushago ukakuja Nairobi kufungianga watu. Ii, my goodness. Yaani na unanifungia tena. Yaani unanifungia tu tena. My goodness, kwani huyu ni nani? Eh? Hauna kazi ya kufanya kabisa. Hapana, hauna kazi ya kufanya kabisa.
Ma,
Huh? Shida ni nini? Na isipofunguka na ukafunga ikuwe ni mara yako ya kwanza na ya mwisho kufunga, unaweza sema ni nini ulikuwa unafanya? Ai. Hiyo ni tabia mbaya na nitakwambia na nitakwambia tena.
Ndeni nini? Yaani umeamua utageuka kasuku kwa hiki.
Hapana, si hivyo. Huyu kijana anawezaje nifungia macho?
Ati amekufungia macho.
Eh.
Unajua huyu kijana anakuanga tu na shida ya macho. Macho yake yuka hivyo ikijifunga. Kwanza ile time ana macho ine utamuona tu vizuri. Unamuuliza nini?
Oh.
Ai Mwende. Ah ah, wewe utabadilika sasa.
Ana.
Ah ah.
Eh. Kai. You mean anatetemekanga macho? Ya. My goodness. Aki pole kijana, sikuwa najua. By the way, pole sana, sikuwa najua. Unajua hata mimi kuna siku nilikuwa natetemeka hapa hivi juu. Natetemeka hivi tu kila saa. Nini, shosho yangu akaniambia ati ukitetemeka hapa utaokota pesa. Hata kuna siku nilikuwa nainua hivi mapua juu. Hivi inainuka tu peke yake hivi. Nainua tu saa zingine. Unajua hata kuna siku nilikuwa natetemeka hapa. Nikaambiwa tukitetemeka hapa utacheka. So nakuelewa kijana yangu pole pole.
Sasa si umeona ulikuwa unanitukana tu bure na makosa si yangu.
Pole, unaweza okota pesa by the way.
Nitaokota pesa.
Unaweza okota pesa.
So hata nitahama huku, si ndio?
Utahama huku unaweza okota pesa.
Haya.
By the way, usikose kufunga, enda ukifunganga.
Ah,
Fungia kila mtu, usijali venye watafikiria.
lakini matusi zako ni kali.
Hapana, I'm sorry, sikuwa najua ni kutetemeka.
Ai, umenitukana.
Utaokota pesa. Ai, sorry. My goodness. Utaokota pesa.
Haya.